Karibu sana mdau wa soka katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya mchezo mmoja kumalizika, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa Simba Sports Club kuweza kumkanda Young Africans bao 2-0 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Na msimamo huu ambao nakusomea siku hii ya leo ni mara baada ya michezo 26 kuwa imeshakamilishwa na kila timu ambayo inashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 68. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 63. Nafasi ya tatu inashikwa na Singida Big Stars, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 51. Nafasi ya nne inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 50. Nafasi ya tano inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 37. Nafasi ya sita inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 35. Nafasi ya saba inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 32. Nafasi ya nane inashikwa na Ihefu Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 30. Nafasi ya tisa inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 29. Nafasi ya 10 inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 11 inashikwa na Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 12 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 13 ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 14 ni KMC, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 26. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 20. Nafasi ya 16 ni Polisi Tanzania Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 19. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya michezo 26 ya kila timu ambayo inashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023 kuwa tayari imeshakamilika. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka mara baada ya msimamo huu kuwa umetoka na ni mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kuwa umemalizika kwa Yanga kupoteza kwa mabao 2-0 mbele ya Simba Sports Club? Na maoni yako ni yapi juu ya msimamo huu pia wa Ligi Kuu ambao upo mpaka hivi sasa ukingoni kabisa, tukiwa tumesalia na mechi 4 kwa kila timu ili kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Katika msimamo huu siku hii ya leo, bado Yanga anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye michezo 26 akiwa na alama 68. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.